Ana Wakili Komba, hongera kwa kazi.
Asante, asante, na tupo tunajitahidi kuweza wote kudadavua haya mambo kusudi yaende sawa.
Kuna maswali kadhaa tu hapa ambayo wadau wangependa kufahamu.
Ndio.
Ikiwepo swali la kwanza ambalo wanatamani kufahamu kuhusiana na uzoefu wako kwenye football. Anasema kwamba upo kwenye mpira kwa muda mrefu sana kuliko wenzio, na wakati wa uchaguzi wa mwaka 2021 unapita, wewe ulikuwepo pia kwenye hili jambo, lakini haukuonyesha dalili zozote za kuona kwamba pengine mambo yamebadilika, wanapaswa kubadilika, hiki hiki hakikuwa sawa. Watu wanahoji kwa muda wote huu ambao labda umefanyika uchaguzi na mpaka akapita pia Wallace Karia, nyie mlikuwa wapi na mmekaa kwenye muda mrefu kwenye mpira wa Tanzania?
Naomba nijibu hilo kwanza, tunatuweke kumbukumbu sawa. Kweli mimi nimekuwa mtu wa michezo wa siku nyingi. Mimi nimeanza toka nilipokuwa mwalimu huko, nimefundisha michezo, nimeshiriki mambo ya UMISETA huko, baadaye nilikuwa serikalini huko, nimeongoza hata wanasema nilikuwa tume ya haki za binadamu na utawala bora kwenye michezo ya serikali na wizara, nilikuwa Shimiwi huko, nilikuwa mwenyekiti wa hiyo Shimiwi Club ya tume ya haki za binadamu na utawala bora huko. Kwa hiyo nimeshiriki sana. Baadaye kwenye uongozi wa michezo nimeshiriki ndani ya TFF, nilikuwa vile mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi hiyo, ingawa nilikuwa makini sana nilipoona na mimi nataka kuingizwa kwenye mambo ambayo yatawanyima watu haki zao, nilijiuzulu. Niwawekee kumbukumbu sawa. Wakati huo nashinikiza uchaguzi wa klabu ya Young Africans uende vizuri kwa haki, na wanayanga wanasema hapana, tuna mtu mmoja tu hapaswi kuguswa. Nikasema huyo mtu lazima aguswe, hata kama ana hela na influence. Nilipoona vipi, nikajiweka pembeni. Kwa hiyo ni kweli. Sasa nirudi kwenye swali lako, 2021 kuna watu walipinga. Mmoja anaitwa Ali Saleh, mwandishi wa habari mwenzetu, mwanasheria, yupo kule Unguja, mtangazaji maarufu wa BBC. Aligombea, alienguliwa kwenye mambo ya endorsement and so on, alipinga hizo kanuni na nadhani aliandika barua BMT. Kuna mtu anaitwa kocha Katabazi, mtamtafuta, lakini yeye mpaka na barua anajibiwa na BMT kwamba hilo swala litashughulikiwa, na mimi hizo vyote nilikuwa navipata. Kwa hiyo ndio kwa maana tumetafuta four ways traffic sasa, barabara ya njia nne kubwa kwenda BMT, ambako wamewajibu hata baadhi ya wadau. Kuanzia hii 2021 tutahakikisha kanuni na katiba zinashughulikiwa, tutawajibu. They don't do, hawakufanya lolote. Ingawa ni kweli Watanzania na tabia zetu huwa tunajisahau mpaka tunasubiri kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo ninachosema mimi kwangu nimefuatilia hilo na lipo kwenye rekodi, kwa maana hata mimi nikasema hapana, tusiwasumbue sana kina Karia TFF, sisi tuende kwa anayewasimamia na kanuni zipo. Kwa mfano kama recently ulizikataa katiba za Ubunge Football Association UFA na ukazikataa katiba za DRFA kwamba kipindi cha ukomo hakipo sawa, lakini ukapitisha katiba ya TFF ya 2020 wakati hicho kipindi cha ukomo ndio kimekaa hivyo. That is double standards. Tumesema hapana, ipitie tena, isuspend hata uchaguzi kwa miezi 6 7, kila Karia wataendelea kuwepo. Hata hiyo michakato kusema mkutano mkuu na kaa wa TFF kufanya maamuzi, no, tutabidi kufuatilia. Utawala wa sheria na utawala bora una require kosa moja lisihalalishe kosa lingine.
Sawa.
Naam.
Sasa kwenye hilo bila shaka ufafanuzi umeeleweka, na kwa mujibu wa maelezo yako umebobea kweli kweli kwenye nyanja mbalimbali za mpira wa Tanzania. Lakini pamoja na uzoefu wako na ufahamu wa mpira kwa muda wote huo, huoni kuna hatari yoyote ambayo inaweza ikapelekea kupeleka mpira katika mahakama ambazo pengine kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ya FIFA hairuhusu kufanya hicho kitu?
Nimekueleza kwamba ni vizuri Tukawa makini nini FIFA inataka. Juzi juzi wakati FUFA ina FAS, chama cha mpira cha Zambia kinasimamishwa kisifanye uchaguzi kule Zambia, swala lilikuwa mahakamani. FIFA ilichofanya ilituma watu wake tu kuwatch brief, lakini haikusimamisha Zambia. Swala likishaenda mahakamani, sina rekodi yoyote ya FIFA kuisimamisha, yani inasimamisha huduma zake tu fulani ikisubiria maamuzi ya mahakama. FIFA inaheshimu sana mahakama, ila
Hizo huduma ambazo zinasimamishwa ni kama huduma zipi?
inasimamisha tu kwa muda ule huduma zake zingine, kwa sababu
Ambazo ni zipi?
huduma zipo, itahakikisha kwamba kama ilikuwa inatoa msaada fulani wa kifedha na nini, au ilisema mashindano fulani yafanyike hapo kwenu, kama ambavyo CAS itaangalia kama ni CHAN na AFCON vinakaribia, TFF yenyewe ipo kwenye migogoro hiyo, of course lazima isuspend. So what? Lazima isuspend, iseme hilo kwanza liishe.
Na
Sasa kipi bora?
hilo litakuwa lina afya kwenye mpira wa Tanzania,
Afya katika maana gani?
kwa maana ya maendeleo ya mchezo wa mpira wa soka Tanzania.
Litakuwa na afya kubwa katika tena, na hata hivyo vyombo vitasema kumbe kuna ufisadi wa kisheria Tanzania, acha uishe. Tulikuwa tunadanganywa wakati tunaikagua Tanzania, kumbe kiuongozi bora ipo poor, kumbe uongozi bora ipo very poor. Hiyo tuachane na yale mambo eti hiyo. Kwanza afya nani hiyo yenyewe, nikwambie kitu, kuna watu wanaotaka kujinufaisha wao kama wao kupitia CHAN, kupitia AFCON. Tunahitaji tunufaike wote.
Kwa hiyo ni bora AFCON na CHAN zisifanyike Tanzania, tuboreshe utawala bora.
Tunachosema utawala bora ni wa muhimu sana,
Tuko chani.
ni wa muhimu sana, na ambao hautatuletea madhara kutokana na hayo mashindano, hayo majukumu. Na nikwambie kitu, FIFA hiyo au CAF au vingine inaangalia zaidi upande wa utawala wa kiserikali au wa kisiasa ukiingilia mashirika,
Kwa sasa hatuna utawala bora.
Kwa sasa hatuna utawala bora.
sio sheria za ndani. Ndio
Hatuna utawala bora. Ni bora CHAN isichezwe.
nasema hivi, siwezi kuzungumzia na sina precedent. Labda wewe uniambie mashindano yepi yalisimama au yalizuiwa kutokana na viongozi kusimamishwa, lakini kama viongozi wakaambiwa endeleeni, lakini msifanye uchaguzi, CHAN itasimama vipi? AFCON itasimama vipi? Endeleeni na masuala yenu hata ya CHAN na AFCON, lakini kumbukeni uchaguzi usifanyike mpaka marekebisho haya na haya na haya yafanyike. Tena pengine baada ya hiyo CHAN au AFCON. Kuna tatizo gani?
Na msimamo wenu ni nini sasa baada ya hilo?
Sisi msimamo wetu tunasubiri kwanza kusikilizwa. Sisi tunasubiri kwanza haki ya kusikilizwa na BMT, ndio tunachosubiri, na tumesema hiyo haki iwe ndani ya huu mchakato unaoendelea wa kalenda ya uchaguzi, ndio hivyo. Na tungeomba vyombo vya michezo sasa hivi, elekezeni maswali yenu BMT. Story ipo BMT, habari ipo BMT, sio kwetu sisi tena.
Content ipo huko.
Ni sawa na juzi juzi, ni sawa na juzi juzi mtu anatuuliza kuhusu sio nini, tunauliza je, huyo mnayeuliza alichukua fomu lini na aliwasilisha lini, na kwenye pingamizi aliapia.
Sio kwenu.
Msielekeze kwetu. Story sasa ni BMT. Kwanza mkathibitishe kweli hiyo barua BMT wanayo, wameipokea, wanaifanyia nini?
Ndio.
Habari ipo kule,
Ndio story ilipo.
ndio story ilipo.
Nyie hamna story.
Sisi kama kuna lolote litatoka BMT kuja kwetu, sisi tumebreak upande wetu,
Na wala tusiwahoji wagombea, twende tu BMT kule ndo kwenye story.
ndio kule ndio kwenye story.
Haya, sisi bana tumshukuru wakili
Nawashukuru
Asante sana.
Alois Komba.
sana, nawashukuru.